Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba, ukiwa kama mkurugenzi wa kurugenzi ya uinjilishaji, unauonaje utume huu wa CPT?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kama mkurugenzi wa kurugenzi ya kichungaji Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninafurahi sana tunapokuwa na utume wa CPT ambao uko chini ya idara ya utume wa walei, tukizingatia kwamba wengi wa wana CPT ambao kwa Kiingereza kirefu chake ni Christian Professionals of Tanzania au wanataaluma au wasomi, ninaona kwamba utume wao ni kitu muhimu sana katika kanisa, wakiweza kuchanganya yote mawili, utume na uinjilishaji, kwani kanisa na hasa kanisa letu la sasa hivi linawategemea waamini waweze kulisaidia liweze kusonga mbele. Na kama tunavyosema kwamba kanisa litajengwa na wenye moyo, tukiweza kupata wanataaluma wenye moyo ambao wako tayari kutoa taaluma zao kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, kwa kweli kanisa litasonga mbele na tutakuwa na kanisa ambalo ni la mfano na lenye kutoa huduma zaidi katika huduma, lenye kutoa huduma za kiuinjilishaji kwa matendo na kwa vitendo.
Chini ya ofisi yako, je, CPT itegemee nini hasa?
Chini ya ofisi yangu kama kurugenzi ya kichungaji, ambamo vile vile tunakuta hiyo idara ya utume wa walei, CPT itegemee kupata ushirikiano wa karibu sana. Kwa mfano, hata mimi leo nilikuwa na majukumu mengi ya kibaraza, nilikuwa na mikutano ya maaskofu inaendelea, lakini kwa kujua ule umuhimu wa CPT na ni vitu gani CPT inafanya ndani ya kanisa, ndio maana nimeamua kwamba hata leo mikutano mingine yote niiache, nije nishirikiane na wana CPT katika kuweka mikakati na malengo ya kichungaji, lakini vile vile na mikakati mingine ambayo inalisaidia taifa letu ili liweze kusonga mbele na liweze kukamilisha malengo yake. Kwa mfano kama ule mkakati uliopo wa malengo ambao tunatarajia ufikie kilele chake mwaka 2050.
Kumekuwa kuna taswira tofauti tofauti juu ya CPT hasa kwa wanataaluma, wengine wakizani labda chama hiki hakiwahusu. Je, una wito gani kwa wanataaluma wote kuweza kujoin ama kuungana na CPT ili kuweza kusukuma gurudumu hili la uinjilishaji?
Wito wangu kwa wanataaluma, kitu cha kwanza mimi nafikiri tuliweke wazi. Kila mtu, naweza nikasema labda yule ambaye hajaenda shule, kwa mimi kwa upande wangu naona karibia kila mtu ni mwanataaluma. Tunao walimu, tunao wanasheria, tunao injinia, tunao watu ambao labda ni waandishi wa habari. Tuna watu wa namna nyingi ndani ya kanisa na Wakristo wabatizwa. Kila mtu akijiona kwamba anaweza akatoa mchango wote kulingana na taaluma yake, mimi nafikiri tutafanya mambo makubwa. Kwa mfano, labda tunataka kujenga kanisa, wakati mwingine tunatumia gharama kubwa sana kutafuta wale wataalamu wa kuchora michoro, lakini mtu akiona kwamba na mimi kama mwanataaluma nitoe mchango wangu kwa kuchora mchoro pasipo kudai malipo yoyote, atakuwa kwa kweli ametoa mchango mkubwa. Mtu mwingine labda ni mwanasheria, tunao wale watu ambao wanahitaji msaada wa kisheria. Mtu akasema kama mimi msaada wangu ni kutoa msaada wa kisheria, tayari anakuwa ameshasaidia taifa na kusaidia kanisa katika shughuli nzima ya uinjilishaji. Kwa hiyo mimi naona huo ni mchango mkubwa ambao kanisa inauona na inaendelea kupatia kipaumbele.
Umeeleza vyema sana hasa kwa wanataaluma kuweza kujiunga. Sasa hiki ni chama ambacho cha wanataaluma na umeweza kueleza vyema. Je, kwa kumaliza kabisa, una baada ya kuhudhuria mkutano huu wa CPT, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wanataaluma wote?
Kitu ambacho naweza nikawaambia wanataaluma wote kwamba kwa kweli wawe tayari kujiunga na hiki chama cha kitume ili kazi ya Kristo iweze kusonga mbele.
Nashukuru sana baba.
Asante sana.